Tena nyewe watu wa Nyamongo tena huko Musoma, Geita, sijui wapi huko Mwanza, mnatuchosha. Kwa nini mnapenda kujisifia matajiri wako huko? Huko kuna tajiri sasa huko Geita, Musoma, Mwanza. Huko kuna wafanyabiashara, wawekezaji, watu wa kushinda kwenye mashimo kama nyoka. Mtu kapata jiwe lake la B2, B3 tayari eka eka. Makelele mengi, watu watupumui Dar es Salaam. Matajiri wako huko, kuna matajiri sasa huko. Matajiri wote mnamiliki C100, gari za polini za kuindia hizo. Eh? Hizo C100 Dubai si zinakimbiziwa wezi hizo. Mmezijaza kwenye harusi. Sasa tajiri wote mna magari aina moja kama uniform za chuo. Mzumbe. Kweli jamani? Eh? Matajiri mnatakiwa kila mtu ana gari aina peke yake. Huyu ana gari la B5, huyu ana gari anaoendesha mtu Fudenke Marekani, huyu ana gari anaoendesha mtu Fudenke Urusi. Matajiri wote mna C100 ya petroli, diesel ya kuindia polini. Kweli jamani? Au kuna wezi huko? Maana wote mna ma C100. Maana C100 kibao ziko Dubai zinakimbiziwa wezi. Na nitakuonyesheni hapa ninavyoongea. Sasa nyie, oh, Nyamongo kuna matajiri, matajiri sijui wametoa undi ya B moja, si matajiri mngekaa polini huko jamani kweli. Tajiri anakaaga polini. Maana mimi najuaga mtu akipataga hela mjini ndo anahamiaga mjini kuja kuanza maisha mapya, sasa ndo aseme kweli yuko mjini tajiri. Eh? Matajiri, kuna tajiri hata anamiliki apartment za magorofa 10 50 huko. Kuna tajiri anakaa karibu na bahari huko, akitaka kufanya mushkeli yote kaingia baharini kaondoka. Kuna tajiri wa hivyo zidi ya ziwa tu huko. Hebu acheni kelele bwana. Fanyeni shughuli zenu kwa amani, sherehe zenu kwa amani, ozesheni familia zenu kwa amani, acheni kujinanga eti kuna tajiri. Duniani hii kuna tajiri kweli? Na make mmezidi kutuona watu wa Dar es Salaam kama vile tumenyauka. Huku ndo kuna madoni. Doni unaonyeshwa mtaa mzima Mikocheni, Mbezi Beach kule, zile bibi zenu mnazogawa ndo anamiliki ardhi kwa zipanga zimepangana 30 40 mtaa mzima. Kuna tajiri anamiliki hata mtaa nyumba zote zake apartment huko. Acheni kelele zenu. Mkishakaga kwenye mashimo huko mna hasira, mkitoka basi mnanuia, ndo kelele zenu zinaishaga kwenye shughuli tu harusi. Oh, matajiri Nyamongo, Musoma kuna matajiri. Matajiri mnaendesha C100 za kuindia. Nyie mna akili kweli? Kuna tajiri hata ana gari ya tofauti, wote mna ma C100. Utafikiri mkoa wa kiserikali Dodoma, wote mna ma C100. Ndio kuna tajiri sasa hapo. Maana mkipata hela zenu za mawe baada ya kushinda sana mashimoni huko ndio mnakimbilia magari ya maana hizo C100 200 sasa hivi unapata 250, yani yoyote bei unajichagulia wewe unataka kununua. Acheni kelele bwana, tupumzisheni basi. Malizeni shughuli zenu tupumue. Matajiri wako Dar es Salaam bwana. Muulize mtu yoyote, Dar es Salaam ni Dar es Salaam, itabaki kuwa Dar es Salaam. Sawa? Nyie tafuteni hela kwa nguvu huko, mtuletee huku tufanye shughuli zetu, muwekeze. Wewe kweli una hela unaweza kuwekeza Nyamongo Musoma? Eh? Unapiga helicopter sisi zinakodishwa hata 200,000 ziko sick cliff hapo. Hata mimi saizi niseme babu nataka kwenda kula kijiti juu ya helicopter, natoa dola 100 yangu nazungushwa. Acheni ushamba bwana, mnatuchosha. Mnaona kama Dar es Salaam watu wamenyauka nini babu? Sisi tunakaa kimya tu, huku ndo kuna mwenyewe, huku ndo kuna meli. Si hatuhitaji tajiri, tunaita meli au fogo. Kuna Wachaga huko mabilionea wamekaa kimya. Ukionyeshwa mji wote unaambiwa wake Uarusha maeneo. Tajiri umepanga vya apartment vya chini, hata mimi najenga, mpiga kelele. Tajiri una C100 familia nzima umeweka magari ya kuindia. Utafikiri mnawinda huko wanyama, lakini mnaua sana wanyama huko eh. Maana yale ma C100 yote ya polini ndo ya kwami. Kweli mnapiga kelele. Tuwe tajiri hey. Tena mnawaforce kwa lazimisha watu kuwaita matajiri. Mtu kanunua C100 yake ya mkopo, kapata jiwe lake moja, kawadhulumu wachimbaji, kakimbilia C100 unamwita tajiri. Unajua mpaka kalichukua hilo gari kawadhulumu wangapi kwenye hilo jiwe. Acheni usha.